Wa vyuo vikuu. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo limezungumziwa ni umuhimu wa kuimarisha mafunzo ya ufundi stadi na kuhakikisha kwamba tunakuwa na watu ambao wamebobea na ambao wanaweza hata kujiajiri. Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie kwamba nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba serikali inaona umuhimu wa kuimarisha mafunzo ya ufundi stadi na tumekuwa tukiendelea kuwekeza katika vyuo vya ufundi stadi. Kwa mfano sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa VETA za mikoa katika mikoa ya Rukwa, tunaendelea kule Geita, lakini taratibu za kumpata mkandarasi Simiyu zinakamilika. Na kwa watani wangu Kagera, nilikuwa huko juzi kuangalia maandalizi ya kiwanja ambacho kimeshakamilika na mkandarasi anaweza kaanza kazi wakati wowote. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeendelea pia kuimarisha VETA za wilaya. Na hata hivi karibuni mwezi Januari serikali imetoa kiasi cha fedha bilioni 1 kwa ajili ya kuimarisha VETA majengo ambayo halmashauri imeipatia serikali ili yaendelezwe kama vituo vya ufundi stadi, na tumepeleka fedha Ileje, tumepeleka Paramawe kule Nkasi, tumepeleka Kamachumu, tumepeleka Urambo, Chekeleni pamoja na Kitangali kwa ndugu yangu Mheshimiwa Mkuchika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie kwamba tutaendelea kuimarisha vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi, na sasa hivi pia tunaendelea na ukarabati wa vyuo 20 vya maendeleo ya jamii, na yote hii Mheshimiwa Spika, lengo lake ni kuongeza ujuzi. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi ni swala la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Kuna waheshimiwa wabunge wengi wamelizungumzia, lakini pia hata katika taarifa ya kamati wamezungumzia swala la vigezo vya mikopo na mambo ambayo kama nilivyosema ushauri wa kamati tumeupokea. Lakini ningependa kutoa ufafanuzi wa mambo machache kama ifuatavyo. Kwanza nizungumzie vigezo vya mikopo vimekuwa vikiboreshwa kila mwaka ili kuangalia changamoto zilizojitokeza na kutoa fursa kwa mwaka ujao kuangalia kama kuna maeneo ya kuboresha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwaombe waheshimiwa wabunge kama wana maeneo mahususi ambayo wangefikiri serikali iyazingatie katika utoaji wa mikopo, serikali iko tayari kupokea na kufanyia kazi. Lakini pia swala lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni swala la wanafunzi wanaohama kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine. Mheshimiwa Spika, utaratibu ni kwamba mwanafunzi anapohama, anahama na masomo aliyokuwa anasoma, anahama na mkopo wake kama alivyokuwa anapata. Na kama nilivyoeleza hapo awali, kama nilivyotoa taarifa wakati Mheshimiwa Esther Mmasi alivyokuwa anazungumza, kama kuna wanafunzi wanaenda na kusoma kitu ambacho ni tofauti, hilo Mheshimiwa Spika ni tatizo. Na kuna wanafunzi 208 kati ya wanafunzi 1699 ambao walihama, ambao mpaka leo Mheshimiwa Spika bado hawajapata mkopo. Na hii inatokana na changamoto za taarifa zao, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao unakuta taarifa zile za kozi aliyokuwa anasoma awali inatofautiana na kozi aliyokuwa anaenda. Ikitokea hivyo kwetu inakuwa ni tatizo mpaka hizo haki tuzihakiki. Lakini pia kuna ambao wana tatizo la masuala ya mitihani. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme kwamba hii inakuwa ni uzembe wa baadhi ya vyuo na hatuwezi kuendelea kuwaumiza wanafunzi kwa masuala ambayo wao sio wanaopeleka taarifa. Tayari bodi ya mikopo ilishaviandikia vyuo barua tangu tarehe 17 mwezi wa kwanza wahakikishe huu utata wa taarifa unaondolewa. Na mimi Mheshimiwa Spika nimesimama hapa nasema hivi, ikifika tarehe 15 mwezi wa pili kusiwepo na mwanafunzi hata mmoja ambaye amehamishwa ambaye bado hajapata mkopo wake, kwa sababu kumekuwa na mvutano. Na ningependekeza tume ya vyuo vikuu ingeangalia katika sheria yake kuangalia namna ya kuviadhibu vyuo ambavyo vinashindwa kutoa taarifa za wanafunzi kwa wakati, na matokeo yake wanafunzi wanakuwa wanaumia wakati hawana tatizo lolote. Hiyo nadhani Mheshimiwa Spika ni eneo ambalo tungeangalia kuvibana zaidi vyuo katika sheria zetu ili viache huo mfumo ambao wakati mwingine kutokana na taarifa hizo wanafunzi wanakuwa wanacheleweshwa. Mheshimiwa Spika, kuna swala limezungumzwa la usajili wa shule kwamba kutokana na mwitikio, kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu ya kutoa elimu bila malipo, mwitikio wa wananchi umekuwa ni mkubwa, kwamba sasa ifike mahali serikali iruhusu wanafunzi wakasome kwenye maturubai, wanafunzi wakasome kwenye madarasa ya nyasi. Mheshimiwa Spika, mimi sioni kama tumefika hapo. Kwanza serikali inafanya kazi kubwa sana ya kukabiliana na ongezeko la wanafunzi ambao wanajiandikisha shuleni kutokana na elimu bila malipo, na serikali imekuwa ikijenga Miundombinu, lakini pia halmashauri zetu tumeona Mheshimiwa Spika kazi kubwa inafanyika. Niseme hapa elimu ni haki ya kila mtoto, lakini pia ni jukumu la serikali kuhakikisha ulinzi na usalama wa watoto. Leo hii Mheshimiwa Spika, tulivyokuwa tunatoka mvua ilikuwa inanyesha, waheshimiwa wabunge wote hakuna aliyekuwa anaenda, alikuwa amekaa wanasubiri kwanza mvua iondoke. Hatuwezi tukaruhusu miundombinu ambayo ni hatarishi kwa maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo serikali itaendelea kuhakikisha kwamba kabla ya kuruhusu shule isajiliwe itakaguliwa kuhakikisha kwamba miundombinu yote ambayo shule imeiandaa iko salama kwa ajili ya watoto wetu waweze kupata elimu, lakini tuna jukumu pia ya kulinda usalama wa watoto wanapokuwa shuleni. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo limezungumziwa ni swala la kuboresha mfumo wa elimu yetu, lakini pia wamezungumzia swala la lugha ya kufundishia, na ninashukuru Mheshimiwa Spika, hili swala kila linapojitokeza kunakuwa na mjadala ambao pande moja inaona tutumie lugha ya Kiswahili, lakini pia kuna hoja ya kwamba lugha peke yake sio jawabu. Swala ni kuangalia changamoto, kwa nini wanafunzi hawafanyi vizuri, na nafurahi kwamba katika mjadala tumeonyesha kwamba hesabu kwenye shule za msingi wanafundishwa kwa Kiswahili hawafanyi vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ushauri mimi nimeupokea. Jambo la msingi ni kuangalia zile changamoto zinazosababisha wanafunzi kwa nini wasifanye vizuri na serikali ifanyie kazi. Na labda ningezungumzia la mwisho, Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako, swala la uhaba wa walimu. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo kuna uhaba wa walimu, kwa hiyo tutaendelea kuomba ofisi ya Rais TAMISEMI kuangalia pale ambapo kuna walimu ambao wamezidi kuwe na mgawanyo sawia, lakini naamini Mheshimiwa Mkuchika ameshazungumzia swala la kuajiri kuziba zile nafasi za wastaafu ili zile shule ambazo kweli hazina walimu kabisa basi tuweze kuzipatia kwa haraka ili serikali iweze kusimamia walimu wafanye kazi yao vizuri, na serikali itaendelea kuwapatia mafunzo kazini ili wawe na weledi wa kutosha, na hivyo basi tuongeze ubora wa faulu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na kwa mara nyingine naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Ndalichako, Waziri wa Elimu. Sasa namkaribisha Mheshimiwa Captain mstaafu Mheshimiwa Mkuchika, dakika 10 pia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipatia nafasi kufafanua mambo machache baadhi ambayo yamechangiwa na waheshimiwa wabunge katika masuala yanayohusiana na wizara yangu. Pili, chukue nafasi hii kushukuru sana kwa uongozi madhubuti ambao wizara yangu napata kutoka katika kamati ya utawala na serikali za mitaa ambayo ndiyo kamati inayohusika na wizara yangu. Wanafanya kazi mzuri, Mheshimiwa Rekiza nafanya kazi mzuri, makamu wake Mwanne Mchemba pamoja na wajumbe wote wa kamati ile. Tunakwenda vizuri sana na mafanikio tunayoyapata katika wizara yetu ni mafanikio pia yaliyochangiwa na kamati hii. Mheshimiwa Spika, nikianza na swala la watumishi, uhaba wa watumishi, nadhani juzi nilifafanua na leo nitasema kwa kifupi sana kwamba tunakubali kwamba mwaka jana walimu wengi wamestaafu. Mwaka jana baadhi ya walimu wameaga dunia. Nikasema tayari tuliomba tupate kutoka takwimu hizo kutoka Wizara ya Elimu, wamekushatuletea. Tunangoja za TAMISEMI nao watuletee, kwamba tunataka kwanza kujaza mapengo hayo. Tukijaza mapengo hayo, maana yake ni kwamba hakuna gharama ya mishahara mipya. Tena kwa uhakika ni kwamba hata mishahara tutakayolipa ni pungufu, kwa sababu hawa watakaoajiri ni wapya. Wale waliostaafu walikuwa na mishahara mikubwa kuliko tunaotaka kuwaajiri. Kwa hiyo haitupi mashaka, hatupati shida kutamka kwamba tutajaza mapengo kwanza. Baada ya hapo tutaangalia hali ya uchumi wetu, tutakuwa na ajira mpya. Kwa hiyo nitaka niseme hilo kwa upande wa mishahara, na hii hasa ni kwa upande wa elimu na afya. Lakini juzi pia nilipochangia nilisema kwamba kwa wimbi hili la kwamba tunajenga zahanati kila mahala, vituo vya afya kila mahala, hospitali kila mahala, wale wanaokaribia msingoje mmalize kabisa. Wale ambao wanajua kwamba zahanati yetu au kituo chetu cha afya tutafungua tarehe kadhaa, tuleteni maombi hayo ili jengo likikamilika, vifaa tiba vikipatikana, kazi ya tiba ianze mara moja.
Jambo la pili ambalo limezungumzwa, amezungumza ndugu yangu Selasini, amezungumza kuhusu masuala ya utawala bora. Kauliza swali, je, hao tunaowateua tunawapekua? Kwa uhakika nataka nithibitishe tunaowateua, kabla hatuja kuteua tunajiridhisha. Je, we raia? Je, mwenendo wako? Je, akili yako iko timamu? Je, unaishi vizuri na watu? Upekuzi tunafanya. Lakini la pili ambalo amelizungumza, ambalo mimi namuunga mkono, na nataka niseme hii ni practice ya dunia mzima. Utawala wa rais mpya akiingia, anafanya mabadiliko kwa jinsi anavyoona yeye inafaa. Nimesema kule, nitoa mfano siku moja mle ndani, ukienda Marekani kule mpaka wapika chai wale wote State House, kila mmoja mfagizi, dereva na wote wanaondoka kupisha timu mpya. Sasa hili lililofanyika ni kwamba uteuzi umefanyika, lakini namuunga mkono mdogo wangu Selasini. Swala la mafunzo, swala la mafunzo kwa wale wanaoteuliwa. Jambo hili nataka nikuhakikishieni waheshimiwa wabunge kwamba tumelifanya. Tumefanya mafunzo kwa wakurugenzi wa halmashauri, tumefanya mafunzo kwa wakuu wa wilaya, tumefanya mafunzo kwa wakuu wa mikoa, tumefanya mafunzo kwa makatibu tawala, na sasa tumeshaandaa tayari mafunzo kwa makatibu tawala wa wilaya. Yatafanyika muda wowote kuanzia leo. Kila kitu wameshapelekewa, nauli na kila kitu, jinsi wanavyofika, wanangoja tu tuwaambie lini, wapi watapata mafunzo, kwa sababu ni muhimu sana hawa maafisa tawala wa wilaya wakapata mafunzo haya. Jambo la pili ambalo amelizungumzia ni sheria Regional Administration Act ya mwaka 97 ambayo nataka nirudie tena.